Unafanya kazi na Baba Levo, then baadaye ukaanza kufanya kazi mwenyewe mwenyewe tu, na hii ni kazi yako ya pili kama sikosei, umetoa baada ya kuondoka kufanya kazi chini ya Baba Levo.
Yeah. Yes. Hii ya kwanza.
Wewe na Baba Levo ya kwanza, wewe na Baba Levo mlikutana wapi mpaka kufikia makubaliano ya kuanza kufanya kazi?
Yes. Okay, mi na Baba Levo tulikutana Kigoma. Yeah, yeye ndo alinipigia simu akaniambia, Oti, nimeona kazi yako nimependa, na kama upo Kigoma basi mimi nakuja, tuje tupange mikakati na kuaje, unipe plani zako. Hivyo ndo tulipoanza kukutana.
Okay, so baada ya kukutana sasa mmekaa mmetengeneza plani, mkasema sasa hii ndio plani ya kufanya kazi wewe na Baba Levo. Ikawaje tena sasa kila mtu akaendelea na mishe zake?
Kuna vitu tu vilienda tofauti, vile ambavyo nilivyotegemea havikuwa sawa.
Nini ambacho uli expect kiende alafu akikwenda ambavyo wewe ulitaka?
Okay, wakati nimekutana naye tulijadili vingi, yani tulivipanga vitu vingi mpaka ikafikia hatua tukaingia mkataba, na isitoshe mimi nikawa naekeza hela kwake. Hivyo baadaye akawa tu amefanya vitu tofauti na vile ambavyo tumekubaliana kwenye mkataba.
Uko tuko sawa,
Ikabidi niondoke.
Yeah, yeah.
yani kuwekeza hela.
Kwenye kuwekeza pesa. Yeah, of course, mi nataka nigusie hapa, alichapishaga kwenye ukurasa wake wa Instagram mwanadada Oti.
Yeah.
Ilikuwa ni kama video clip ya Baba Levo anasema kwamba siwezi kufanya kazi na mtoto wa kike kama sina manufaa naye. Baba Levo aliongea hilo neno.
Yes, kweli.
Alikuwa anamaanisha manufaa yapi?
Manufaa gani yalikuwa yanazungumziwa?
Da, yani kama ningekuwa najua kile ambacho amekimaanisha yeye na kukithibitisha toka mwanzo, nadhani nisingekuwa tayari kufanya naye kazi. Lakini kumbe ili sijui niliweke vipi.
Tusizunguke, ni kwamba Baba Levo alikuwa anataka kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na wewe ndo afanye kazi na wewe.
Yes, na amethibitisha kwamba sio mimi peke yangu. Kwa hiyo kila mtu atakayekuja, maybe kwa mfano kuna Kalen pale pale. Hivyo ina maana ndo tabia yake. Yes.
Oh.